Hawakuwa wanajua kwamba Yesu huyu anayemuuliza maswali kwamba ndiye Kristo. Nilikuwa najiuliza maswali. Wamemuona Yesu Kristo akijitaja mwenyewe kwamba mimi ni mwana wa Adamu, mimi nimekuja kwa ajili ya kuleta wokovu. Anasoma mpaka na vifungu mbalimbali katika huduma yake. Wamekuwa wakimsikia kila siku, lakini bado wanasema utatusumbua na kututaabisha hata lini? Hebu tuambie kwamba je, wewe ndiwe Kristo? Wamemsikia muda mrefu, kama vile ambavyo na sisi tunamsikia Yesu mara kwa mara, tunamsikia kila Jumapili, tunamsikia akihubiriwa, tunamsikia na wakati fulani tumeshuhudia tukiponywa sisi wenyewe, wakati fulani tumeshuhudia tukimuona Yesu Kristo akiponya watu, pengine hata kupitia mikono yetu wenyewe. Yesu Kristo amekuwa akiponya watu.
Amen.
Lakini bado tuna maswali na Yesu, bado tuna maswali. Utasema tuna maswali wapi? Mbona tukipata matatizo tunaanza kujiuliza maswali kwamba hivi Yesu upo? Jamani, au unaogopa watu wa Mungu?
Kweli.
Kwa nini tunajiuliza maswali? Tukipata matatizo tunaweza tukaja leo tukashuhudia hapa, tukasema jamani, wakati wa ushuhuda tunashuhudia, namshukuru Mungu, Yesu ameniokoa, nilikuwa hivi na hivi, nimetembea salama, nimefanya hivi na hivi, ilikuwa vile, nilipita hapa na pale, Yesu ameniokoa. Naam, amekuokoa, ndio leo unashuhudia. Kesho na bado na kichomi. Na sasa hivi unaweza kuwaza mwenyewe moyoni mwako, sio kwenye kundi, moyoni mwako. Hii issue tunataka kujifunza ili wiki hii tunajifunza swala la mtu.
Amina.
Swala la mtu, sio kundi.
Amina.
Kundi aliende mbinguni na mwambia anaenda mtu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Anaenda mtu, aliendi kundi. Hatusemi tunaenda mbinguni hivi tunakwenda hivi. Na kuambia mtu wa Mungu anaenda mtu. Neno la Mungu linasema atakaye kwenda mbinguni ni mtu, sio watu, mtu. Inafika mahali unaweza kuwaza, umebana kwenye kona. Unamwomba Mungu wewe, unaona ujibiwi. Unaomba unabana kwenye kona. Unaanza kujiuliza maswali peke yako ukiwa umetulia kwenye kichwa chako, unasema hivi kweli Mungu yupo au hayupo? Sasa leo unataka Mungu yupo au hayupo, wakati jana umeshuhudia kwamba umeona mkono wa Bwana. Sasa Mungu ameenda wapi leo? Jana amesema nimeona mkono wa Bwana, alafu kesho kibano unasema hivi Mungu yupo au hayupo? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tunataka washangaa Wayahudi hawa, lakini ndivyo na sisi tulivyo. Ndivyo tulivyo. Mungu atusaidie.
Amina.
Ndivyo tulivyo na sisi. Tutawashangaa. Sasa Wayahudi walikuwa wanamuuliza maswali kama hayo, tena wamekaa naye, tena wamekuwa naye. Kwa nini wanauliza maswali kama hayo? Na sisi tunauliza maswali hayo hayo hata kesho, mpaka kesho kutwa, na sisi mara nyingi tunajiuliza maswali hayo hayo.
Amen.
Hayo hayo maswali hayo walioulizwa, tuambie kwamba Yesu Kristo kweli upo? Je, upo kweli Yesu Kristo? Haya ni maswali ambayo tunayo kwenye vichwa vyetu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sisi tunaposoma huko kuna somo moja linaitwa Theodicy. Sema theodicy. Liko kwenye elimu ya imani. Tunasoma elimu ya imani. Wanasema mtu anaanza kuwaza kwenye kichwa chake kwamba kama Mungu yupo na Mungu ana uwezo, kwa nini tunakufa? Kama Mungu yupo na Mungu ana uwezo, kwa nini nimelala kitandani? Inaitwa theodicy. Kwa nini? Na hawa walikuwa na kwa nini? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Walikuwa na kwa nini? Tuambie Yesu, hebu tueleze. Ndipo Yesu anasema, ndugu zangu, kondoo wangu wanaisikia sauti yangu. Kondoo wangu. Maana yake msio sikia ni sio wangu nyinyi. Hivi anaposema kondoo wangu wanasikia sauti yangu, ina maana wao hawasikii? Nikupe siri mtu wa Mungu. Nikupe siri.
Amen.
Ulimwengu huu una sauti nyingi sana. Nyingi. Tusikia kuna sauti za Yanga, Simba ameshinda, Yanga ameshinda. Sauti hizo tunasikia. Kuna sauti za watu wanasema sijui wewe unatembea vibaya. Ni sauti. Tunasikia sijui taarifa za sijui kuna watu wamekufa ajali, Si tunasikia si watu wanapiga na kelele, si tunasikia yaani sauti ziko nyingi dunia hii. Ziko nyingi sana sauti. Nyingi na zote zinasikia kwenye nini? Kwenye masikio yetu. Na zote tunazisikia. Lakini swali ambalo tunajiuliza mimi na wewe leo, je, sauti ya Mungu tunaisikia? Ndio swali. Mungu akitujalia tutaendelea kujitafakari hilo swali. Je, tunaisikia sauti ya Mungu? Tuko katika ulimwengu. Ulimwengu ambao una sauti nyingi zinapiga makelele. Kuna sauti za kina mawifi, sauti za mashemeji, sauti za ndugu, sauti za ukoo. Zingine unasikia kwenye vikao, unakalishwa kwenye vikao vya ukoo, unakalishwa, unasutwa, na zaidi sauti unazisikia. Je, katikati ya sauti hizo nyingi zilizo katika dunia hii, je, sauti ya mchungaji wa kondoo Yesu Kristo unaisikia? Yesu anasema kondoo wangu mimi wanaisikia sauti yangu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yesu anasema kondoo wangu mimi wanaisikia sauti yangu. Katikati ya sauti nyingi katika dunia hii, katikati ya mvurugano wa mambo mengi, ukienda mijini sauti zimezidi zaidi mijini huko. Utakuta kibanda hiki kuna makelele inapiga muziki, hiki inapiga muziki, mingine ya kidunia, mingine ya muziki ya injili, muziki inapigwa kila kona. Kwenye maukumbi kuna makelele, kwenye nini kuna makelele. Yaani ni makelele, dunia imejaa na makelele, makelele yamejaa, ulimwengu umejaa na makelele. Lakini ndani ya makelele hayo na sauti ya Mungu humo ndani ya makelele hayo.
Amen.
Swali, je, hiyo sauti tunaisikia? Hiyo sauti ya Mungu tunaisikia? Tukienda katika mfumo wa kiinjili na kadhalika, katika ulimwengu huu kuna sauti nyingi, zingine za wachungaji, wengine waongo, zingine za manabii, wengine wa ukweli, wengine wa uongo, wengine wanatabiri vitu vya uongo, wengine wanatudanganya, na wachungaji wengine wanahubiri uongo, na wainjilisti wengine wanahubiri uongo, wengine wanahubiri ukweli katika dunia hii. Nilikuwa nasoma mahali fulani, maandiko yanasema, yanaonya, yanasema msiwe walimu wengi, mtakuja kupata hukumu iliyo kubwa. Kwa nini nizungumza? Wako wengi. Ndani ya wengi hao kuna wale waliobeba sauti ya Mungu na wengine wamebeba sauti ya dunia, wengine wamebeba sauti ya shetani. Ndani ya wengi hao hao. Lakini Yesu anasema, je, wewe mtu wangu, wewe mtu wangu ndiye kuokoa pale msalabani, je, unaisikia sauti yangu? Ndani ya sauti nyingi hizo unasikia sauti yangu? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na hatuwezi kuisikia sauti ya Mungu hadi tuwe tumeonana naye. Hatuwezi kusikia sauti ya Mungu mpaka tuonane naye. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na hatuwezi kuonana naye mpaka tumtafute. Hatuwezi kuisikia sauti ya Mungu mpaka tuonane na Mungu mwenyewe. Na hatuwezi kuonana na Mungu mwenyewe mpaka tumtafute. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hebu naomba moja tufungulie Zaburi. Jamani, siku ya leo ni utangulizi. Leo tuko kwenye utangulizi wa somo letu. Pengine vitu vingi tutavielewa mbeleni huko zaidi. Zaburi ya 105. Zaburi ya 105. Mstari wa 3 na wa 4. Zaburi ya 105 mstari wa 3 na wa 4. Anasema, jisifuni kwa jina lake takatifu na ufurahi moyo wao wamtafutao Bwana. Mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Anasema jisifuni kwa jina lake takatifu na ufurahi moyo wao wanaomtafuta Bwana. Yaani moyo wa watu wanaomtafuta Bwana ufurahi.
Nataka nikuhakikishie mtu wa Mungu, moyo unaomtafuta Bwana utafurahi.
Amina.
Lazima ufurahi.
Amina.
Tunaposema utafurahi haina maana ya kwamba kutakuwa kuna asali unalamba, hapana. Utapata nguvu ya kufurahi hata katikati ya machungu.
Amen.
Utapata furaha hata kama kuna shida.
Amen.
Utapata furaha, na unapata furaha, furaha ya Bwana ni nguvu zetu wenyewe. Utapata furaha hata penye machungu, utapata furaha mpaka watu watashangaa kwamba huyu mtu yuko namna gani huyu. Utapata furaha hata kwenye shida.
Amen.
Lakini sharti lazima utafute Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Moyo unamtafuta Bwana utafurahi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Naomba tusome na Mambo ya Nyakati sura ya 22. Mambo ya Nyakati sura ya 22. Nyakati wa kwanza. Nyakati wa kwanza 22. Mambo ya Nyakati wa kwanza sura ya 22 mstari wa 19. Anasema basi sasa jitieni moyo na nia kumtafuta Bwana Mungu wenu. Inukeni basi mkamjengee Bwana Mungu mahali patakatifu, ili kulileta sanduku la agano la Bwana na vyombo vitakatifu vya Mungu ndani ya nyumba itakayojengwa kwa ajili ya jina la Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Anasema basi jitieni moyo na nia kumtafuta Bwana Mungu wenu. Jitieni moyo na nia kumtafuta Bwana Mungu wenu. Inukeni basi mkamjengee Bwana Mungu mahali patakatifu. Hili katika Agano la Kale kimwili ilikuwa inamaanisha wakajenge hekalu. Lakini baada ya Yesu Kristo kuja, hekalu limebadilika. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na linatakiwa lijengwe. Limebadilika. Kama kuna kazi unapomtafuta Bwana tunajenga hekalu. Kama unafanya bidii kwa nia kabisa kumtafuta Bwana, utakuwa unajenga hekalu.
Amen.
Hekalu katika Agano Jipya baada ya Yesu Kristo kuja ni mioyo yetu wenyewe.
Amina.
Mioyo yetu wenyewe ndio hekalu lenyewe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu hakai hapa. Naomba nikwambie leo, Mungu hakai hapa. Ila Mungu yupo. Yeye Mungu yupo mahali pote. Haji wala haendi. Si mnanielewa?
Amen.
Mungu haji wala haendi. Unaelewa maana yake kutokwenda na haji wala kwenda? Unajua maana yake? Kama ni maji utasema maji yamejaa kwenye plastiki. Kwa hiyo hayawezi kwenda mbele wala yakarudi, yamejaa fulu. Mungu amejaa fulu. Amejaa fulu kila kona, amejaa kila sehemu. Ndio maana anasema hata ukienda kuzimu nimeweka na miguu yangu imefika huko. Hata ukienda wapi nimeweka kila sehemu, kila sehemu mimi nipo, yeye ameenea.
Amen.
Na jina lake anaitwa Omnipresent. Sifa zake. Anaitwa Omnipresent. Omnipresent. Present maana yake si kuwepo. Sasa anaitwa Omnipresent. Omnipresent, huyu mtu tunayemwabudu, maana yake yuko mahali pote kwa wakati wote.
Amina.
Kama unavyoona hewa imejaa kote, na yeye imejaa hivi kama ilivyojaa hewa hivi, na yeye imejaa kote, yeye yupo. Lakini kinachotusumbua sisi, hatumtafuti, haonekani kwetu kwa sababu hatumtafuti. Na tukimtafuta yeye ndio atatuwezesha tulijenge hekalu. Hili hekalu linaenda mbinguni, ambalo ni mimi na wewe ndio hekalu liende mbinguni. Hili hekalu lijengwe, hekalu takatifu. Anataka lijengwe hekalu.
Amen.
Yesu Kristo alipokuwa anakuja walikuwa wanajenga mahekalu, majengo, si ndio?
Amen.
Yesu Kristo alipokuja akasema, sasa jamani, ile hekalu mlijenga nalivunja, alafu nalijenga siku ngapi? Alikuwa anajenga jengo la Yerusalemu lile. Mnafikiri lile jengo la Yerusalemu?
Hapana.
Au ni kanisa letu hili?
Hapana.
Hapana. Amesema nitalijenga siku tatu. Hekalu lipi? Hekalu lipi? Mimi na wewe.
Amina.
Huku Mungu.
Mungu afurike kwenye maisha yetu. Afurike kila sehemu. Mimi nashangaa Wakristo hawamsikii Mungu hata kidogo, hata kuhisi hawahisi. Mimi nashangaa kwa nini hata kuhisi hawahisi kama Mungu yupo, ila wanaona vitu vya ajabu ajabu tu, wanaona maluilui tu, hata wakilala wanaona mandoto tu, wanaota mandoto ya ajabu ajabu, wanaona kuna kitu linakuja na mikucha hivi, wanaona ni wewe bwana, wewe hautaki kuona hayo. Toka tuone nguvu za Mungu, tuone utukufu wa Mungu hata tukilala. Kwa nini watu wanaishi maisha ya hofu? Mimi niwaambie watu wa Mungu, nikitembea mimi sitembei na wasiwasi.
Amina.
Mimi sina wasiwasi, natembea na wasiwasi wa nini? Na wasiwasi wa nini? Mimi nikitembea natembea kwa kujiamini. Sitembei, unajua watu kwa kutembea wanatembea ovyo ovyo tu, hawatembei vizuri. Utakiwa wana balance.
Amina.
Mimi nikitembea natembea vizuri. Natembea najua ni natembea nimejisimika mahali. Mimi natembea hata mtu akiniambia nenda kuchomoa, chomoa uone. Kuna mmoja anataka kuchomoa, anasema chomoa uone. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mmoja akaniambia wewe makini, wewe makini. Nikisema nani mimi? Umakini wa nini? Nikawatangazia siku moja mahali fulani. Nikasimama kwenye mahubiri nikawatangazia. Nikasema kuna watu wanafikiri mimi nitakufa sifi ngo. Nikamwambia mimi sifi.
Amina.
Kama unafikiri nakufa leo, sifi leo wala kesho.
Amen.
Kwa nini? Unafikiri mimi na lolote? Nina omnipresent. Ndio ninaye mimi. Hata nikitembea nina omnipresent. Hata nikifanya nina omnipresent. Sasa na mashaka gani? Na shida gani mtu wa Mungu? Mimi na shida gani watu wa Mungu? Yupo yeye aliyebeba madhaifu yangu. Yupo yeye aliyekufa msalabani. Mimi na shida gani watu wa Mungu? Mimi na shida gani jamani? Hata nikitembea natembea kwa madaha kabisa na natamba kabisa. Natembea natamba. Na shida gani? Kwa nini na jitihada yoyote? Ya wapi? Ani wewe mimi nakufa niende wapi? Je, aliyekufa je? Bwana mimi nishakufa siku nyingi. Nakufa mara mbili. Mimi nishakufa na Yesu tayari. Tulikufa pamoja naye. Kifo kikashindwa, tukafufuka naye. Sasa nakufa niende wapi bwana? Kama kifo kimeshindwa, mimi nakufa niende wapi tena? Nakufaje sasa kifo kimeshindwa? Kifo je kishasema wewe basi, ukishapokea Yesu wewe basi. Kinasema wewe nishakutema wewe basi. Mimi nashangaa watu wanaishi kwa mashaka, wanaishi kwa wasiwasi. Wewe mtu wa Mungu, changamka. Wengine kuna mjama tu ishezi tu kwenye ukoo, ishezi tu bila kukatia kabisa tu kuondoa. Akuondoe nani? Wewe mimi siondoki. Bwana Yesu asifiwe. Vitu vingine vile vitu vinakaa vinakaa kabisa tu kuondoa. Wewe nyinyi mlewage pombe hapo. Mimi nikitamkana mtaondoka nyewe wenyewe hapo. Unamuondoa nani? Jamani, mbona atakuwa Yesu mwepesi sana Yesu namna hii. Kama tunaondoa ndoa watu ovyo ovyo tu, wanawaza wamelewalewa tu, wasema wananiondoa. Wanatoa basi Yesu atakuwa mwepesi sana. Kama Yesu yuko mimi nataka kumwabudu, naona kuna haja. Kama atakuwa yuko namna hiyo. Yaani wanaamua tu jamaa vile vitu vinaamua tu vinaniondoa mimi. Eti vinasema tunakuondoa. Vile naondoa mimi, naondoaje kwanza? Yaani mimi naondoaje? Vinaanzia wapi? Bwana Yesu asifiwe. Ndani mwangu Yesu amejaa. Nje mwa Yesu amejaa. Nilikuwa nasoma mahali fulani katika Ibrania nafikiri moja hivi, hatutasoma. Mkafuatilie. Malaika anasema ni watumishi wetu. Unafikiri wanatumikia sisi tu? Unafikiri wanapenda kututumikia tu? Wanatumikia kwa sababu ndani mwetu tuna omnipresent. Wewe toa omnipresent kama watakutumikia, wewe toa uone. Mtoe Yesu uone kama watakutumikia malaika. Wewe mtoe uone. Yaani mtu wa Mungu hata kama wewe uoni, yaani natamani ungeona, utembee unaona, tembea unaona, uone. Tunasubiri mpaka tuambie wachawi kwamba tuna nini? Mpaka tuambie wachawi. Wenyewe wanajua. Wakikuangalia mtu wa Mungu akiangalia hivi anasema huyo. Siku moja anasema huyu mtoto tunamchomoa, mbona anataka kuua afi huyu mtoto ana nini huyu? Wajiuliza siku moja wachawi fulani. Kwa sababu tunataka tumuue, mbona hafi? Mchawi mwenzake mmoja akaja akasema, labda anakosali huko. Hivi anakosali sali labda ndio hivi hivi. Wanajua. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani ni hivi, si niwaambie watu wa Mungu, ni hivi. Siku hizi kuna mabomu ya kisasa kweli kweli. Yaani akitupa hapa duniani mabomu 100.
Mpaka sisimizi zote zitakufa, kila kitu kitakufa, cha majini, miti, watu, kila kitu kitakufa. Hakuna kiumbe kitaishi. Lakini ukiwa na bomu hilo, kama hujui kama unalo, eti unalo? Kwa nalo lazima nijue kama ninalo, nijue uwezo wa bomu lenyewe nilonalo, ndio najua ninalo. Kama ninalo sijui, hata kama ni bomu ninalo sijui. Yaani na bomu sijui. Kuna bomu kile kirusha hapa inaweza kufuta huu mji wote wa Igima, wote unafutika wote. Yaani ardhi ya chini inaibuka hapo, ya juu inajifunika chini. Panafutika, hata mti utaona wala unyasi na utaota milele. Yapo mabomu hayo. Hata sio hivyo tu, ziko silaha duniani hapo wamegundua. Silaha hatari. Yaani kipiga hivi unaweza kupiga watu wote hapo. Kwa maliza wote. Sasa kama mimi nimebahatika nimepata silaha, ninayo. Mimi nakwambia anaweza kunitishia hata chura tu. Nikatetemeka pamoja na silaha yangu. Kama na silaha sijui. Hivi silaha ina msaada?
Haina msaada.
Haina msaada. Mimi nataka niwaambie watu wa Mungu, Yesu Kristo kitu alichokifanya ni kikubwa mno kuliko unaweza kufikiria.
Amen.
Yesu Kristo alifanya kitu kikubwa mno. Anaposema ya kwamba nitawapa hawa watu uzima wa milele, maana yake uzima usiokuwa na mwisho. Kitu ambacho Yesu alikifanya watu wa Mungu ni kikubwa mno.
Amen.
Na baada ya kumpokea Yesu Kristo tulichonacho ni kikubwa mno.
Amen.
Ndio maana Yesu Kristo alizungumzaje? Alisema hivi, watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Ni maarifa gani? Maarifa yanayozungumzwa ni ule uwezo ulionao wewe. Ule uwezo ulionao ule unaangamia kwa sababu hujui kama unao. Ndio maana hata vishenzi vinakuja vinakutishia kwa sababu hujui kwamba una uwezo gani, kwamba una nguvu gani, hujui. Ukimkubali Yesu na kuambia umepokea kitu kikubwa mno. Ukimkubali Yesu Kristo, kitu ulichokipokea mtu wa Mungu ni kikubwa.
Amen.
Yaani wewe unaitwa kwa lugha ya Kibena, unaitwa untouchable.
Amen.
Wewe usiyeguswa kwa Kibena. Yaani wewe ukimpokea Yesu Kristo ni mtu usiyeguswa. Hivi na shetani akafanya kujaribisha tu kwa mbali mbali, kujaribisha tu. Uko na mashaka. Anaona unaweza kufanya nasema, kumbe unaweza nikampiga mateke tu. We. Si unatetemeka? Unafikiri anaogopa silaha uliyoshika? Anaogopa ufahamu wa silaha uliyoshika.
Amen.
Haogopi silaha uliyoshika. Anachoogopa ufahamu wa matumizi ya hiyo silaha ulionao.
Amen.
Kama una ufahamu, hicho hakimtishi. Hakimtishi hicho. Mimi sina mtu sijui hata inageuza. Naweza pengine kusema na mimi kumbe najiminyia mwenyewe sijui. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hata wanajeshi wanajua vizuri. Akitaka enda kupigana, akisikia kuna majambazi anasikiliza. Silaha zinatoka tokaje? Zile sasa zinatoka tokaje? Na mnaweza kutoka zile sasa unajua hawa wamenizidi hawa. Anajua huyu anayepiga risasi huyu amenizidi. Huyu huyu hajui. Ngoja niende. Akiona anatoa risasi anatoka, kuna namna ya utokaji zile risasi. Wanajua wataalamu sana, mtaalamu sana. Anachoogopa wala haogopi maumbile ya wale watu, anaogopa utaalamu walionao.
Amen.
Ule utaalamu ndio maarifa.
Amen.
Ule utaalamu ndio maarifa. Mtu wa Mungu kumpokea Yesu Kristo, umepokea kitu kikubwa. Kilichobakia kwako ni utambuzi ya kile ulichokipokea. Ni utambuzi tu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ni utambuzi tu, wala hakuna mambo mengi, ni utambuzi tu.
Amen.
Wa nini ulichokipokea? Nini umekibeba? Umebeba kitu gani? Hivi niwaambie watu wa Mungu, niulize swali dogo tu watu wa Mungu. Hivi ni jambo dogo kabisa. Maandiko yanasema mtu akimpenda Yesu na Baba atampenda. Na huyo mtu atazishika, akizishika amri zake, Yesu atampenda na Baba atampenda. Alafu anasema mimi na Baba tutakuja kuweka makao ndani mwake. Mimi na Baba tutaweka makao ndani mwake. Tutakaa ndani ya maisha yake.
Amen.
Tutakaa moyoni mwake. Huyu mtu anapotembea tuko naye.
Amen.
Swala kuwa naye shetani alimsumbua. Kinachomsumbua ni ufahamu wa huyu kuwa naye.
Amen.
Ule ufahamu ndio unamtisha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kinachomsumbua shetani ni ule ufahamu.
Ufahamu nakwambia ndio silaha kubwa kuliko chochote. Ufahamu ndio silaha kubwa.
Amina.
Shetani haogopi chochote ulicho nacho. Haogopi kusema kwako mimi nimempokea Yesu, haogopi. Haogopi lolote utakalolisema wewe. Haogopi hata wivu uruke na kuruka, haogopi. Anaogopa ufahamu. Ndio maana katika Injili ya Yohana sura ya 17 mstari wa 3 na mstari wa 6. Neno la Mungu linasema, Yesu anasema, wakujue wewe Mungu wa kweli, uzima wa milele ni huu. Tuko pamoja?
Amen.
Anasema uzima wa milele ni huu, wakujue wewe Mungu wa kweli na Yesu Kristo aliyemtuma. Huo ndio uzima wa milele.
Amen.
Tuko pamoja?
Amen.
Ufahamu, wakujue wewe Mungu wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Lakini swali la kujiuliza, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa nini hatusikii sauti ya Mungu? Kwa nini? Naomba jambo la kwanza kabla hatujatambua hivi vitu kwa nini, tusome Isaya 55 mstari wa 6 ili tupeleke kwenye kwa nini. Isaya 55 mstari ule wa 6. Isaya 55 mstari wa 6. Anasema, mtafuteni Bwana maadamu anapatikana, mwiteni maadamu yu karibu. Mstari wa 7 anasema, mtu mbaya na aache njia yake, na mtu asiye haki aache mawazo yake, na amrudie Bwana, naye atamrehemu, na amrejee, na arejee kwa Mungu wetu, naye atamsamehe kabisa. Mtafuteni Bwana maadamu anapatikana, mwiteni maadamu yu karibu. Ukimtafuta Bwana anapatikana, ukimuita yuko karibu.
Amina.
Bwana yuko karibu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna neno moja linanibariki sana, neno moja linapatikana kitabu cha Efeso 3:20. Naomba mtu wa Mungu mmoja atakayepaona asome. Yohana 3:20. Mwiteni Bwana maadamu, mtafuteni Bwana maadamu anapatikana. Mtafuteni Bwana maadamu anapatikana. Mwiteni maana yuko karibu. Tumtafute kwa sababu anapatikana. Na mimi siwezi kutafuta kitu ambacho hakipatikani. Natafuta kinachopatikana. Siwezi kuita kitu ambacho hakipo. Siwezi kuanza kumuita mtu yuko Dar es Salaam, namuhitaji niko hapa, namuhitaji. Labda nitumie simu, si ndio?
Amina.
Nianze tu kumuita fulani yuko Dar es Salaam, nimekaa hapa naita tu fulani fulani fulani. Msukumi kuite wewe. Yuko Dar es Salaam, unanisikia? Sasa Bwana hayuko hivyo. Bwana yuko karibu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana yuko karibu. Tumuite tu. Mimi nashangaa watu wanashindwa kumuita Bwana. Wanapata shida kumuita Bwana. Utafikiri Bwana yuko mbali. Bwana yuko karibu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nani ameiona Efeso?
Efeso 3:20 nitasoma. Basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu.
Asante. Asema atukuzwe yeye atupaye nguvu. Si ndio?
Amen.
Yaani kuna mambo tunamuomba Mungu, yeye anafanya hata tusiombe. Yaani ukiomba, ukisema Mungu naomba unijalie nipate 1000. Natoa mfano tu. Wewe unaomba 1000? Yeye anakupa 1000 sasa. Unaona 1000 kidogo. Au anaweza kukupa 1000 yako. Lakini anakufungulia mlango wa kupata milioni ya hela.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani yeye unapomuomba, yeye anakuja hata yale usiyoyaomba, na sio hivyo tu, hata unayoyawaza kabla hujaomba, yeye anajibu. Yaani ukiwaza tu.
Amen.
Tatizo, kwa nini nawaza Mungu anajibu? Kwa nini? Kwa sababu Mungu amekoleana na mimi.
Mungu amejaa ndani mwangu. Mungu amefurika ndani mwangu. Hata nikiomba wakati fulani, hata nikinong'ona tu yeye anasikia. Mwingine nadhani nikiomba kwa nguvu ndio Mungu anasikia. Ah, sisemi usiombe kwa nguvu. Msije kusema mimi nasema usiombe kwa nguvu. Usome tafsiri vibaya. Kama unaomba kwa nguvu, mkiona usiombe kwa nguvu, omba tu. Lakini ukifikiri kwamba kuomba kwa nguvu ndio Mungu anasikia vizuri zaidi, hapo ndio itakuwa kosa. Ukifikiri kuomba kwa nguvu ndio Mungu anasikia, ndio kosa. Lakini ukisukuma kuomba kwa nguvu kaomba, sio kosa. Ila kule kufikiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani hata ukae unong'one tu moyoni mwako, unajua kuna namna kunong'ona moyoni. Unaongea kimoyo moyo, tunaongea kimoyo moyo. Mungu anasikia.
Amina.
Na Mungu anajibu.
Amen.
Lakini anasema kwa kadri. Kadri maana kwa kiwango cha nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kiwango cha nguvu. Sasa tunajiuliza, je, ni sababu zipi zinazotufanya tusisikie sauti ya Mungu? Tena tuseme kila wakati. Kwa nini tusikie sauti ya Mungu kila wakati? Kwa nini? Jambo la kwanza, Yesu hasemi tunachotarajia. Tuko pamoja? Yesu hasemi tunachotarajia. Kwa mfano, mtu ameondoka ameenda kwa mtu. Yeye matarajio yake anataka huyo mtu pengine aseme neno. Anaweza akatafuta mbinu aseme neno. Alafu mtu akasema tofauti na aliyotarajia. Kwa hiyo kile alichosema tofauti hata kwa amesikia. Na Mungu hivyo hivyo anasema tusichotarajia. Ukisoma ile Yohana ambayo tumeisoma kuanzia mstari wa 22 pale, endelea kushuka shuka. Au ukisoma kutoka mwanzoni utakuta kwamba wale watu walimzunguka wakasema, tunataabisha mpaka lini? Je, wewe ndio Kristo? Kwa nini? Kwa sababu mafundisho yake walikuwa wanayasikia ni yale ambayo hawakuyatarajia. Utajiuliza swali, kwani wao walitarajia nini? Kipindi hiki ambacho Yesu alikuwepo kule Israeli, taifa la Israeli lilikuwa chini ya utumwa, linatawaliwa na Warumi kipindi hicho. Na wao walibaki na matumaini makubwa tangu Agano la Kale, matumaini makubwa sana. Walisoma katika Isaya, asema huyo atakayekuja, bikira atachukua mimba, atamzaa mtoto mwanaume, na uweza wa kifalme utakuwa mabegani mwake, ni Mungu mwenye nguvu, mshauri wa ajabu. Si ndio?
Amen.
Kwenye fikra zao wakawa wanasoma ile maandiko, wanasema huyo atakayekuja atakuja na mamlaka makubwa kuliko Daudi, atawafurumusha Warumi wote watatoka. Ndio walivyotarajia. Hasa amekuja anatangaza habari za kwenda mbinguni. Kwa hiyo habari za kwenda mbinguni wakawa wasisikie. Anakuja anatangaza habari za uzima wa milele. Wakawa wanashangaa. Hivi ni mwenyewe huyu? Wanajiuliza, hivi ni mwenyewe au anakuja? Yeye anatangaza habari za watu kwenda mbinguni. Anatangaza habari za ufalme wa mbinguni. Anatangaza habari za uzima wa milele. Walijua atatangaza habari za siasa. Kwamba atangaze ya kwamba sasa mimi nimekuja nina nguvu zote kutoka mbinguni. Akinyoosha mikono watu wanaanguka. Sasa nimekuja nataka niwakomboe watu wangu. Mimi ndio mfalme wenu. Nimekuja nataka niwang'oe hawa wanaowasumbua hawa. Hawa Warumi hawa nataka niwang'oe hawa. Walijua atasema hivi. Lakini bahati mbaya sana akaongea vitu vingine. Ndio maana niwaambie ukweli, Wayahudi wengi sauti ya Yesu mpaka leo haisikii. Mpaka leo. Sijasema Wayahudi wote, nimesema walio wengi. Inawezekana kuna asilimia 90 au zaidi au 80 kitu. Mpaka leo wanasema Yesu hajaja. Kwa nini? Yule waliomtarajia atakuja. Kwa vile walivyomtarajia wao, walijua atakuja mfalme mwenye nguvu, amemsoma. Ni mwenye nguvu. Ufalme, nguvu za ufalme ziko mabegani mwake, amezibeba mabegani mwake. Wakasema huyu atakuwa na mamlaka kubwa, atakuwa na nguvu kubwa kuliko Daudi, kwa kuwa Daudi alikuwa na nguvu pia. Wakasema atakuwa na nguvu kuliko Daudi, lakini bahati mbaya sana akaja yeye ni mtu kama mtu kawaida tu, ni mororo tu, kajamaa jamaa tu, pengine kapo tu kajamaa kalikuja kwa jamaa fulani tu. Yesu alipokuja kama mtu kana mwili wa kawaida tu, hata ngumi hajui kupigana ngumi. Sio kwamba hawezi, mwili wake ulikuwa sio kupigana ngumi. Hakuwa mtu wa miraba minne kama kina Goliath.
Hakuwa mtu mwenye miraba minne kama kina Daudi. Hakuwa hivyo. Alikuwa ni mtu mororo tu. Ila alikuwa akitamka maneno, mamlaka zinafanyika.
Amen.
Akisema wewe uliyelala amka, wewe ulikufa amka, anaamka.
Amen.
Akisema wewe tembea juu ya maji, mtu anatembea juu ya maji.
Amen.
Huyo mtu mororo huyo, wakawa wanashangaa. Kwa hiyo akawa anawashangaa, anawachanganya kila anachokifanya na kila anachokisema Yesu Kristo, hawamuelewi. Hawamuelewi kabisa. Kwa sababu alichokitarajia sicho alichokuwa anakuja kufanya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Inawezekana mimi na wewe hatumuelewi Yesu kwa sababu tunachokitarajia sicho tunachokipata. Inawezekana matarajio yetu sisi tunamwomba Yesu, unasema Yesu, mimi nataka niwe tajiri. Si ndio? Kwani utajiri mbaya? Mimi nataka niwe tajiri, lakini unashangaa utajiri upate. Kwa hiyo muelewi Yesu. Kumbe lugha ya Yesu anasema, Bwana, wewe nitakujalia tu mahitaji yako yatimie. Kwa wewe unavyokuwa na stamina yako, ukiwa na utajiri wewe utapotea. Kupotea kwako mimi kwangu mimi ni hasara. Inawezekana. Hata hiyo lugha tuielewi. Ndio maana watu wanashawishika. Mimi nikaa na vijana siku moja. Tena huku kuna mahali fulani huko chini, sitaki kusema sasa. Nikutana na vijana wanaongea. Miaka ile. Yaani kijana kabisa. Kijana unaenda kuabudu. Utakuwa maskini. Utakuwa ukiwa mzee. Mbona wazee hawaabudu sasa? Eti wazee wanaabudu wote? Wasema ujana utakuwa utafute. Ukajiunge na Freemason labda, ukatafuta mapesa huko na huko, ukajiunge na ushirikina huko, uweke si na nini na nini, uweke si chuma ulete, ufanye upate hela nyingi. Baada ya kuwa na hela nyingi, ndipo uanze kufanya nini? Ndio sasa uanze kuabudu. Lakini wamesahau kwamba hata wenye hela nyingi wenyewe waliofanya namna hiyo hawajai kukumbuka kuabudu mpaka leo. Hawajai kukumbuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa nini? Ni lugha gongana. Walichokiwaza wao na anachowaza Yesu kwenye maisha yao ni tofauti. Kwa hiyo sauti ya Yesu hawaisikii, hawaielewi. Hata akisema hawaelewi. Je, wewe unaelewa? Eti mtu unaelewa? Kitu gani Mungu Yesu anasema na wewe kwenye maisha yako? Unaelewa? Mbona unanung'unika? Kama unaelewa mbona unanung'unika? Eti mtu unaelewa? Kitu gani Yesu anasema na maisha yako? Unakijua kitu kipi Yesu anasema na maisha yako? Katika yale unayomuomba Yesu, unajua kitu gani anasema? Wewe mbona mimi nilimuomba Yesu, nilimuomba mimi Yesu, nilimuomba kwamba mimi niwe na afya nzuri. Kwa nini nimeteseka sasa sina afya nzuri? Ah, yeye ameruhusu usiwe na afya nzuri. Ndio lugha yake. Hiyo ni lugha pekee anazungumza. Usiwe na afya nzuri. Kwa nini? Mvivu kuomba wewe. Mvivu. Ndio maana ukiugua wakati fulani unamuona Mungu zaidi. Au uongo?
Kweli.
Au unakosea? Ila ukiona upole unalaumu, si ndio? Kwa nini unalaumu? Kwa sababu huisikii sauti. Na kwa nini huisikii sauti? Kwa sababu hiyo sauti inayokuambia wewe iko kinyume na matarajio yako. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ukitaka uisikie sauti ya Mungu, jambo la kwanza ondoa matarajio yako.
Amen.
Sio kama vijana wanavyoomba Mungu, wanasema Mungu naomba unijalie mchumba. Mchumba mwenyewe ameshamuona. Amemuona kama ni huyu hapa huyu. Ameshamuona tayari. Alafu anasema Mungu naomba unijalie mchumba. Mungu anamuonyesha huyu, anasema ah huyu. Sasa kuna Mungu wa nini? Anapingana kwa sababu majibu yako kinyume na matarajio. Sio kama mnaelewa tu. Mnanielewa? Majibu ya Mungu yako kinyume na matarajio. Matarajio yake yeye kijana ameona mchumba ni huyu anaitwa A. Lakini matarajio ya Yesu kwa ajili ya usalama maisha yake ameona ni B. Hasa kianza kumwambia wewe mchumba wako niomba mimi ni huyu B. Yeye matarajio yake yuko kwenye A. Hapana, huyu A. B, huyu A. Wanapingana. Akiona kwenye A kumegoma, asema Mungu alipoona hajanijibu mimi. Amesema B. Sio kama hajajibu, amejibu ila amesema B, wewe umesema wewe unataka A. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Vijana msifanye hivyo kama mpo hapa. Wewe jiachie kwa Mungu, jiachilie kabisa kwa Mungu, muombe Mungu tu basi. Habari ya kwamba atakuwa A au B usiingilie huko. Mwache. Bwana Yesu asifiwe. Amen.
Jambo la pili, tunasema leo ni utangulizi. Jambo la pili, tuna aibu sana kusikiliza sauti ya Mungu. Sababu gani nafanya tusikie sauti ya Mungu kila wakati? Wakati kwa tuna aibu sana kusikia sauti ya Mungu. Dhambi na hatia zetu hutufanya tusisikie sauti ya Mungu. Dhambi. Mfano mzuri ni Mwanzo 3 mstari wa 8. Baada ya dhambi ya Adamu na Hawa, waliona aibu kuwa karibu na Mungu. Waliona aibu, wakaanza kufichana. Yaani Mungu anakuja na wajia wenyewe wanakimbia. Na sisi tuko hivi hivi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mtu kwa sababu anajisikia hatia kwa sababu ya dhambi zake, anajisikia hatia kwenye moyo wake. Hataki hata kwenda mbele za Mungu. Hataki hata kusogea mbele za Mungu, hataki hata kwenda kumwomba Mungu. Kwa nini? Anasikia hatia kwenye moyo wake. Hatia inatokea wapi? Kwa sababu ya dhambi. Inamfanya mtu huyu asisogee mbele za Mungu. Inamfanya mtu huyu amkimbie Mungu. Inamfanya mtu huyu ajitenge na Mungu. Nataka niwaambie watu wa Mungu, hakuna mwanadamu anaweza kumtenga mwanadamu mwenzake. Mwanadamu mwenyewe huwa anajitenga na Mungu yeye mwenyewe.
Amen.
Na Mungu hajawahi. Yaani Mungu yeye hasemi jitenge, hasemi. Ni sisi tu kanisani wote tunaamua tunafanya tu hivyo, si kanisani wote tunaamua hivyo, si ndio? Sasa Mungu wetu bwana ushuhuda wako tunaona sio. Tena si watu mtenge mtu. Nataka niwaambie kama mnatengaga mtu mnakosea. Watu tenge mtu. Tunasema bwana mwenzetu, tena lugha inatumika vizuri, mwenzetu amen.
Amejitenga mwenyewe.
Amen. Sio mwenzetu tunamtenga. Wewe unaanza kumtenga mtu wewe?
Hapana.
Yeye anajitenga yeye. Baada ya yeye kujitenga, sisi tunadhihirisha kwa mwenzetu ameamua kujitenga na nani? Na Mungu. Jamani, unaongea lugha tofauti. Ameamua kujitenga yeye, sio sisi. Sisi tunamtenga sisi kina nani? Yeye ndio anajitenga na Mungu, yeye ndio anaamua kujitenga na Mungu. Kwa sababu ameamua kujitenga na Mungu, yeye ndio anajifanya kuwa adui na Mungu. Yeye ndio anajifanya kuwa mbali na Mungu. Anaamua yeye kuwa mbali na Mungu mpaka apate neema ya Mungu arudi tena kwa Mungu. Ndio hali yake kujitenga inaondoka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema tumrejee Bwana, tumrudie Bwana na yeye atatusamehe. Tumrudie. Tena yuko karibu, tumrudie. Bwana hayuko mbali. Sisi ndio tunaamua kuwa mbali na Bwana. Hatusikii sauti ya Mungu kwa sababu tuko mbali. Kitu gani? Anasema sikio la Bwana sio zito, ila dhambi zetu ndio zinatutenga na Bwana.
Amen. Amen.
Bwana hatutengi sisi. Dhambi zetu zinatutenga na Bwana, zenyewe zinatutenga, sio Bwana. Sisi ndio tunaiamua. Mungu hajawahi kumkataa mtu, hajawahi kumfukuza mtu, hajawahi kumkimbiza mtu, hajawahi kusema wewe sikutaki. Mungu hajawahi kusema. Ila sisi kwa hali yetu wenyewe ya dhambi, watu tunaamua kujivuta sisi. Hatutaki kumsogelea Mungu, tunajivuta sisi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na mtu akasema mwenzangu, mbona wenzangu wananitenga mwenzangu? Akutenge nani? Unajitenga mwenyewe. Hakuna mwenzako anayekutenga wewe. Unajitenga mwenyewe na Bwana. Wewe ndio unayeamua kuwa mbali na Bwana.
Amen.
Nani mwingine akutenge na Bwana wewe? Nani? Nani mwingine? Eti niambie, unamtengaje wewe? Wale unapikwa Njombe uweze kuosha sahani huko? Ha? Ni yeye. Ila sisi watu tunaungana naye kwamba Bwana mwenzetu tumeamua kujitenga na Bwana. Kwa hiyo tunasema Bwana, kwa hiyo umeamua kujitenga na Bwana, basi hili na hili na hili. Nataka wanaobeba vyombo vitakatifu vya Bwana wao na wenyewe watakatifu, si ndio?
Amen.
Tunamwambia, tunamsaidia yeye. Asije akawa litawala wewe baadaye. Si mnafahamu litawala? Jiwe linaishi kwenye maji. Tukimtia moyo wakati tunakosea, tunamfanya liwe jiwe ambalo linakaa kwenye maji na halijawahi kulowana katikati. Inakuwa litawala. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi tunamuhimiza Bwana, wewe umejitenga Bwana. Kwa hiyo hiki na hiki usishiriki. Hilo la kwanza. Tunakusaidia sio litawala. Tunakusaidia kwa upendo. Lakini la pili, tafakari, mrudie Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amrudie nani? Amrudie huyu ambaye amejitenga kwake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini jambo la tatu, Yesu Kristo anasema kitu tusichotaka kusikia. Yesu Kristo anasema kitu ambacho sisi hatujataka kukisikia.
Nini hatusikii sauti ya Mungu? Hatusikii sauti ya Mungu kwa sababu Mungu akisema anakuwa anasema kitu ambacho sisi hatutaki kukisikia. Ndio maana mtu mwingine kama ukienda kumshauri, mnapomshauri mtu hataki kupokea ushauri. Unafikiri kwa nini hataki? Hicho mnachokisema hataki kusikia. Akitokea mtu akamuunga mkono, huyo atakusikiliza. Si amepotoka? Akitokea mpotofu mwenzie, huyo atamuunga mkono. Sasa wewe ndio unaongea vizuri. Wewe ndio unakuelewa sana. Anamuelewa kwa sababu amemuunga mkono kwenye hicho kitu ambacho wengine wakisema kiko kinyume na anapotaka. Wanazungumza kitu ambacho hataki kukisikia. Hilo nalo linatupelekea tusisikie sauti ya nani? Ya Mungu. Mfano mzuri ni habari za Yona. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ngoja niwaeleze kidogo habari za Yona. Unajua watu wengi mpaka leo wengi hawajui kwamba hivi kwa nini Yona aligoma kwenda Tarshishi. Hivi mnafahamu kwa nini aligoma? Eti mnafahamu kwa nini aligoma? Eti mnajua kwa nini Yona aligoma kwenda Tarshishi? Angeamua aende Yerusalemu angeenda. Angeamua aende Yudea angeenda. Angeambiwa aende Yerusalemu na nani Samaria angeenda. Ila alikataa kwenda Tarshishi. Mnajua kwa nini alikataa? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tarshishi ni mji ambao ulikuwa wapi? Ninawi. Ninawi ni nchi nyingine, sijaifuatilia sana ilikuwa ni kwa leo tulete nchi gani? Ila sio nchi ya Israeli. Ni nchi nyingine. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nchi ya Ninawi, ukisoma habari katika kitabu cha Nahumu, kina ujumbe wa tofauti na vitabu vyote. Tofauti kabisa. Kitabu cha Nahumu kimeeleza habari ya faraja kwa taifa la Israeli. Na kimeeleza habari za kuangamizwa wa maadui wa Israeli. Full stop. Hakijatoa nafasi watu tu. Hakisema watu tu. Kasome vizuri kitabu cha Nahumu. Cha nani? Cha Nahumu. Kwa hiyo basi nataka nieleze kwa nini Yona aligoma. Nchi ya Ninawi na Israeli walikuwa maadui. Miaka ya nyuma kidogo waliua sana wafalme wa Israeli. Tena walikuwa wanawaua na viongozi wa kidini wa Israeli walikuwa wanauawa. Wakishauawa kwa kuwadhalilisha, walikuwa wanachukua mizoga yao wanaitundika, mizoga yao wanaitundika kwenye mapito ya watu, wao wanaona mizoga. Yaani kama sema kudhalilisha hivi kwamba hata mfalme wetu tumeshaua yule pale, angalia anapasua na tumbo yule ameoza. Na mwingine yule pale angalia. Na mwingine si kiongozi kuhani wenu, si kuhani mkuu yule pale tumemtundika pale. Angalia matumbo yake yanapopasuka. Kila mtu awe anaona. Yaani kama sema kudhalilisha hivi. Na nchi ya Ninawi ilikuwa na nguvu kubwa sana kijeshi na kiuchumi. Ilikuwa na nguvu kubwa sana miaka hiyo. Ndipo sasa baadaye taifa la Israeli limetulia. Hayo mambo hayapo, lakini wana uadui. Ndipo Mungu anamwambia Mwisraeli mmoja wapo anaitwa Yona kwamba Yona, mimi nakutuma uende ukahubiri Ninawi. Tena akawaambia baada ya siku 40 wasipotubu na waangamiza. Yona akagoma. Sasa auwe tu. Angeua tu. Auwe tu, yani wafe tu, wafe tu. Akawa anatamani kwamba wafe tu. Mungu akafanyaje? Yona akafanyaje? Akasema mimi nakimbia. Akapanda merikebu, akimbie. Baadaye merikebu ikaanza kusuka, nafikiri mnafahamu story vizuri. Baadaye akamtumbukiza kwenye maji. Nyangumi ikampokea. Ikammeza. Akakaa kwenye tumbo la nyangumi mpaka aliponyosha mikono. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni sawa na sisi. Kuna mtu adui yako afu sauti ya Mungu inakwambia na huyu ni adui yako, nasema sio adui yako, natoa mfano tu. Inakwambia wewe Sekitalula, muombee huyu. Ni adui yako. Muombee huyu. Haijalishi hata kama ameua. Hata kama ameua watoto wako, anaambia Mungu muombee huyu. Hiyo sauti ni kitu tunachotaka, si ndio? Anakuambia muombee. Ah, sasa sitaki. Tena anakuongeza kingine, muombee. Au nenda kaongee naye kwamba anapaswa atubu. Asipotubu Hakika ataangamia. Wewe unakaa kweli, afadhali angamie tu. Angamie tu. Angamie kipata cha moto. Ya ameuaje ndugu zangu? Ameuaje bwana? Na yeye angamie. Tunapishana mawazo. Mawazo ya Mungu na kwetu kwa tofauti.
Amen.
Vile unavyotazama wewe sivyo unavyotazama Mungu. Mungu kwa tofauti na unavyotazama sisi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Mungu hataki watu watuze visasi kwenye mioyo yao. Hataki watu wawe na visasi, wana visasi, wana tofauti. Mungu hataki, anataka tuwe na umoja, anataka watu washikamane. Hayo ndio Mungu anataka, na hilo tusipolifanya tunapishana na Mungu.
Amen.
Ni kizuizi cha kusikia sauti ya Mungu.
Amen.
Kwani sauti ya Mungu inaanzia hapo. Kama kuna mtu umepishana naye, anataka hatua ya kwanza, Mungu anasema mkapatane naye. Hilo la kwanza. Akaze mwenyewe. Aanze mwenyewe. Amekwambia wewe ukaaze. Aanze mwenyewe. Mungu anakwambia uanze wewe, unabishana naye sasa. Aanze mwenyewe. Anasema huyu mwanangu ana kiburi huyu. Huyu mwanangu nani?
Ana kiburi.
Ana kiburi. Ana kiburi. Unabishana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na wengine wanatuza visasi muda mrefu. Mungu anataka mpatane, hamna. Wengine tu waite. Ndugu na mfano wewe kuwaita siku moja niwapatanishe bwana. Walikuwa wanandoa wanabishana. Nikaongea nao tukazungumza, kila mtu akizungumza. Naona kama kila mtu ana uhakika, ana ukweli. Ukweli haupo. Mnasikia mtu wa Mungu?
Amen.
Ukweli haupo. Ukweli unabaki wapi? Unabaki kwenye kusameheana basi. Ukweli unabaki wapi? Kama wewe una makosa, kwa nini mmegombana sasa? Unagombanaje kama huna makosa na wewe? Ukiona watu wamegombana kwenye ndoa, wana makosa wote. Jamani, hivi kama mimi kwenye ndoa akaja mwenzangu akanifanyia fanya fanya hivi, mwenzangu fanya hivi, alafu mimi na mimi simfanyi. Wapi aliposema ukipigwa na wewe jirudishie, ilisema wapi maandiko? Imesema ukipigwa na wewe jirudishie, imesema wapi? Sasa mtu akipiga kofi mpe, ukimgeuzia utagombana. Maana yake yeye alipoanza kutenda dhambi na wewe umeungana kutenda. Si ndio?
Amen.
Sasa niliposikiliza nikaona kama wote kila mtu akiongea hoja zake kama anamshindi vile. Baadaye Mungu akanipa ufunuo akasema wakosefu wote. Sasa nafanyaje hapa? Nikaanza kuomba hekima ya Mungu pale. Nikaona mbishi sana pale mwanamke. Hey. Alikuwa mbishi. Alikuwa mbishi asikii dawa. Nikamtoa kwanza mwanamke atoke nje. Nikabaki na mwanaume peke yake. Kaongea naye. Nilikuwa nimenyenyekea mwanaume. Nikaja nikaongea na mwanamke. Ongea naye. Hamna, sikubali, sikubali. Mimi sikubali. Nikasema sasa kubali, nataka ndoa yangu iishe. Ndio ndoa inaisha hivi. Sasa nifanye sema wewe mwambie samahani yaishe. Kwani kisha ukisema samahani hata kama unaona sio mkosaji, ukija kaisha. Si ndio raha inaendelea sasa, raha inaendelea. Unataka kuendelea kutoka kulala usingizi. Maana mkigombana ulale usingizi bwana. Yaani hata ladha ya vitu duniani yote ladha hamna. Mimi nakwambia magomvi hayana ladha. Yaani unafikiri COVID hivi. Mimi nilipata na mimi COVID kidogo. Nilikuwa nahudumia wagonjwa nikajitoa sababu bwana mimi nitaenda kuwahudumia wagonjwa, nikaenda kuwahudumia wagonjwa. Nilikuwa naenda hospitalini kuna watembelea wagonjwa. Na mimi nikapata kidogo. Lakini sikunani. Sikulazwa wala sikufanya. Nilipata tulikuwa nyumbani tu, nilikuwa nyumbani tu. Nikuta tu mgongo yani unataka katika hivi. Naona Mungu anataka kunifundisha mimi nijue hivi COVID ina ladha gani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
COVID kila kitu, hata chumvi haina ladha. Kila kitu. Yaani ukipata COVID kama umekufa hivi. Yaani hata kitamu hakina ladha. Yaani hata unavyoona vichungu hamna uchungu usikii. Yaani ulimi unakufa kabisa usikii uchungu wala nini. Yaani ladha yote ya kila kitu inapungua. Hakuna ladha. Ukila nyama na ukila kula karatasi, ila kwa sababu unaiona kama ile nyama. Yaani ukila mboga imeungwa vizuri hakuna mboga tamu hapo. Yaani kila kitu kitamu hakipo. Sasa watu wanaogombana ni magomvi ni kama wana COVID. Ukipika pilau haina ladha. Ukisema unywe soda, atasikia amenionaje mpaka ninywe soda. Umeona yeye ana hela sana. Yaani hakuna kitu kizuri kwako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mimi nakwambia mtu wa Mungu, ukitaka uishi kwa amani, yamalize mambo. Mambo yamalize. Na hayo ni mapenzi ya Mungu. Anataka mambo yaishe, mambo yaishe, mambo yaishe. Alienda akasema zamani, mambo yakaisha.
Amen.
Kesho yake akaja peke yake kwangu. Unajua wewe ulinilazimisha, kaanza kulia. Ulinilazimisha mimi. Mimi nakuwa kama mkosaji. Wewe ndio ulinilazimisha, analia, analia. Sasa unatakaje? Unataka nikamuite mume wako nije niseme mrudi yale vile vile, mwanze vile vile. Mrudi vile vile.
Oh, ulinilazimisha. Analia na kulia, ulinilazimisha, ulinilazimisha, ulinilazimisha. Tena mtu huyo ni yule. Mtu wa kanisani, alafu mume wake wala asali. Mume wala asali. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tena ni mtumishi wa Mungu mzuri kanisani. Analia, bwana, mbona watu yamaliza jana? Najisikia nilionelewa mimi. We, hata kama ulionelewa si ameisha. Mbona Yesu alionelewa? Alilia wapi tena? Alienda kulia wapi? Yesu alipofufuka alienda kumlilia mtu kwamba nyinyi mmenionea, nyinyi mmenionea. Alisema nini? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana sasa Yona na yeye akasema siendi, akamezwa na samaki, akatemwa, akaenda kuambia watu wa Ninawi. Unafikiri alikuwa anahubiri vizuri? Bwana amejesha sema. Yaani natamani usisikie vizuri. Anaongeza sauti, Bwana amejesha sema, msipotubu baada ya siku 40 mtaangamia. Bwana anasema mtaangamia. Anapita haraka haraka kutoka Bwana anasema msipotubu baada ya siku 40 mtaangamia. Bwana anasema msipotubu baada ya siku 40 mtaangamia. Bwana anasema msipotubu baada ya siku 40 mtaangamia. Mtaangamia. Basi huko anaombea moyoni mwake kwamba wasitubu. Moyoni mwake anasema wasitubu. Wakione cha moto, wakione. Walituonea sana hao. Yaani anaongea kwa ovyo ovyo tu, anaongea ongea ajabu ajabu tu, anakimbia kimbia tu. Msipotubu. Bwana anasema mtaangamia. Bwana anasema mtaangamia. Anakimbia kimbia tu, anaongea ongea pale pale pale. Anaongea haraka haraka. Watu wanaanza kujiuliza, anasemaje huyo mtu? Anasema Mungu amesema tusipotubu tutaangamia. Mfalme akatangaza, jamani, mnataka kuangamia wananchi wangu? Hapana. Akasema hata mimi na familia yangu hatutaki kuangamia. Kuanzia leo tunafunga, tusubiri siku 40. Tunafunga siku 3. Tunavua na nguo zetu nzuri, na mimi mfalme mavazi yangu ya kifalme nayavua, na majoho ya kifalme nayavua, navaa magunia, natangaza nchi nzima maombolezo siku 3. Mpaka na mifugo na yenyewe ifunge. Sababu kama tutaangamia, si mifugo itabaki na yenyewe itaangamia pia. Haina namna, yenyewe itaangamia. Akatangaza kutubu. Wakatubu. Akakuta Yona watu wana matokeo ya injili aliyohubiri haraka haraka. Watu wamepokea vizuri, watu wanatubu, watu wanalia. Akachukia. Akachukia. Akachukia, akaenda kukaa kwenye mti. Akachukia kabisa. Akasema mbona umechukia vipi? Akasema mimi ndio maana mimi nilikataa. Najua wewe Mungu wao unasamehe, ndio maana mimi nilikataa mimi kuhubiri. Mmewahi kusoma hizo habari?
Ndio.
Simewahi kusoma?
Ndio.
Mmepata leo picha kwa nini alikataa? Sasa mimi najua wewe ni mtu wa kusamehe, ndio maana mimi nilikataa mimi. Sasa angalia sasa watu wanatubu sasa. Na mimi nilitaka watubu. Kwa nini? Hata kama ni adui yako, na yeye ni wa Mungu vile vile kama wewe. Awe adui yako, awe nani, na yeye ni wa Mungu vile vile. Awe mpagani, awe Mkristo, awe ameokoka, awe hajaokoka, nakwambia na yeye ameumbwa kwa mfano wa Mungu na kwa sura ya Mungu. Hata yeye huyo naye anamjali. Mbona anasema na mvua inanyesha kwa wote? Iliwahi kubagua lini? Kwa viploti wale walokoti ndio inanyesha kwenye viploti bwana. Lakini Mungu hawezi kufanya hivi. Kwa nini ananyesha wote? Nataka nikwambie mtu wa Mungu, viumbe vyote hivi vinavyoona duniani vya kwake.
Amina.
Wanaobaguana na sisi. Yaani viumbwaji vilivyoumbwa ndio vinabaguana vilivyoumbwa. Lakini nakwambia viumbe vyote unavyoviona hivi vyote ni binadamu wote wa rangi mbalimbali, wa China, wa nani, wa nani, wa nani, Waarabu, watu gani, wa dini yako, wasio wa dini yako, wote unaojua, wote wa kwake.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Ikitokea dini fulani kawachinja chinja ninyi, siku nyingine mwanza kuambia uliyebaki wewe, bwana nilikubakisha. Sasa ile kawashuhudia sasa. Nasema wewe wewe wewe, naona wakome. Akome nani? Kwa nini anayekomesha? Si wewe anayekutuma. Unafikiri watu wake? Au unafikia wapi?
Anapenda.
Unafikia mpende adui yako?
Anapenda.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Alisema wewe ndio kutesti kidogo, nikawa akaliwasha jua kali, akakausha, akatuma mdudu mmoja akatafuna ule mti ule, ukadondoka ukakauka. Jua likampiga akapata shida sana. Akasema sasa unausikitikia mti waona sio kwako na wewe. Ni mti wangu huo. Kama wewe mtu sio kwako na usikitikia unapodondoka unapokauka, kwa nini mimi nisisikitike juu ya watu wangu hao ambao wanataka kuangamia? Wewe unapenda watu waangamie kwa nini? Lakini sababu alikuwa nayo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nataka kusema nini? Ni kwamba wakati fulani Mungu anasema na sisi, anasema kitu ambacho sisi hatutaki. Hatutaki kusikia. Ndio maana tusikii sauti ya Mungu.
Amen.
Wakati fulani Mungu anatuambia kitu fulani, anatueleza kitu fulani. Pengine Mungu anakuambia wewe mwanangu, nakujua vizuri sana, uko vizuri. Mke wako au mume wako ndio nimekosa, nenda kapige magoti kaombe msamaha. Ha, we nitaombaje mimi msamaha? Yeye amenionea, amepiga na vibao jana. Mimi naombaje msamaha? Wewe bwana, hiyo ndio sauti ya Mungu ndio solution ya maisha yako. Tena unaweza kuomba msamaha, utataka na mwenyewe mwenza wako naye anaokoka na yeye. Wewe ndio ndani ya kuomba msamaha. Pengine ndio kwenye kuomba msamaha ndimo humo Mungu anataka kusema na wewe juu ya majibu ya maombi yako unayoomba kila siku.
Amen.
Pengine naomba kila siku, Mungu naomba nisaidie mwenza wangu aokoke, mwenza wangu aokoke, si ndio?
Amen.
Lakini bahati mbaya unashangaa pengine jana nimekutandika vibao kweli kweli. Mpaka umekuja na panado. Alafu nashangaa kesho anakuambia nenda kaombe msamaha. Yaani kaombe uliyepigwa tena. Sasa ndio biashara wapi? Huwezi jua. Pengine ndio majibu. Mungu ameruhusu kupiga vibao, alafu yaje majibu sasa ya kwako. Huyu mtu sasa uje utubu. Si ndio? Ukatubu usiye kosa. Alafu kitubu wewe usiye kosa. Alafu ile kitu uliyotubu, ile maneno atakayesikia yale yatamfikirisha, yatamfikirisha. Lakini kwa nini? Lakini kuja kutubu. Yaani ufahamu unaweza kumrudia ule ufahamu kupitia toba yako ile. Ufahamu unamrudia ufahamu. Unaweza kufikiri unatubu, kumbe unatubu kwa ajili yake. Kama Mungu msamehe na huyu. Wewe unatubu kama unaomba msamaha kwake, kumbe unatubu mbele za Mungu kwa ajili yake.
Amen.
Unashangaa naye anasema mke wangu kwa kweli nisamehe sana. Bwana, naomba na mimi niandae kasuti na mimi. Kaguo kako kale nipige pasi na mimi. Unapoenda kwenye kipindi twende wote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Sikia sauti ya Mungu.
Amen.
Na nakwambia sauti ya Mungu inaweza ikaja katika mfumo ambao hutauamini.
Amen.
Inaweza ikaja katika mfumo ambao akili yako ya kawaida itagoma kabisa. Sauti ya Mungu inaweza ikaja katika mfumo huu. Sikiliza sauti ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Lakini mfano wa pili ni kijana. Hatutasoma habari kwa sababu muda wetu, ila ni Marko 10 mstari wa 22. Nimechukua tu mistari michache, lakini unaweza kusoma ile habari. Nafikiri kiweza habari zake mtaelewa. Kijana tajiri alienda kwa Yesu, alikuwa mtanashati yule kijana. Kijana mtanashati anatumainika kwenye jamii. Kijana mwenye dini nzuri. Dini ameisoma vizuri, kijana ameiva. Akaenda kwa Yesu. Akasema, mwalimu mwema, najua umetoka kwa Mungu. Hivi nifanye nini mimi hapa ninavyoniona hivi ili nipate kurithi uzima wa milele? Yesu akamuuliza kijana mzuri. Tena maandiko yanasema akampenda. Sema kijana wangu mzuri, unazijua amri? Amri usizini, usiue, yote hayo. Mimi nakwambia kijana alikuwa mzinzi. Yule kijana hakuwa mzinzi. Wala hakuwa hivi. Hakuwa na chuki na watu, yule kijana wa watu. Alikuwa mororo. Akasema hayo yote kutoka mtoto mimi nimeyashika. Nimekuja tu nihakikishie tu kwamba nafanyaje. Je, kuna cha zaidi ya hiki nilicho nacho? Kuna cha zaidi ya hizi amri nilizoshika vizuri hizi? Nimesoma vizuri sana kwa umakini toka utoto. Mimi na shida gani mimi nimekuja mwalimu? Akasema safi sana kijana. Ila una jambo moja tu limekosekana kwako. Yaani wewe katika mambo yote umefuzu. Yaani mtihani umefuzu. Ila una jambo moja tu lililobaki. Lipi hilo mwalimu? Lipi? Lipi? Lililobaki kwako ni moja tu. Kauze mali zako ukawape maskini. Kauze ukawape Nani anazungumza?
Maskini.
Yesu ni nani? Yesu ni Mungu. Ndiye aliyempa afya njema na ndiye aliyemjalia pasipo yeye mwenyewe kujua, ndiye aliyemjalia mpaka anapata hizo hela. Amwambie kauze mali zako zote zinazo. Maana alikuwa na majumba pengine, alikuwa na mifugo, alikuwa na nini, alikuwa ni kijana tajiri. Kauze kawape maskini. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kijana alifurahi eti? Alifurahi? Alichukia kabisa. Kwa nini alichukia? Aliambiwa kitu asichotaka. Mara nyingi Mungu anasema kitu ambacho sisi hatukitaki. Wakati fulani Mungu anaweza kukusemesha wewe binafsi. Akamwambia bwana, pengine pana ujenzi pale. Si ndio? Toa hiki. Kuuza mali za sasa unafikiri fikiri, nafikiri anarudi kwenye umaskini, si ndio? Unafikiri nimuelewa Yesu vizuri? Atasema hili pepo hili. Hili pepo mfilisi hili. Hili pepo hili mfilisi. Alikauza mali zote ndio maskini. Hivyo tafuta kwa tabu. Kumbe amesahau hata mafanikio yake. Wako watu wanaotafuta kwa bidii kweli kweli hawapati, ila yeye amepata, amesahau. Mungu anakuambia pengine tuna ujenzi wa nyumba yangu hapa. Hebu fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki. Huyu sio Mungu.
Shindwa kwa jina la Yesu. Shindwa, shindwa. Kuna watu wanamkemea Yesu bwana. Tena ashindwe kwa jina lake mwenyewe. Wanamkemea Yesu ashindwe kwa jina lake. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Wanamkemea. Shindwa, shindwa. Pengine Mungu amekusemesha. Inawezekana. Pengine sio kanisa lako. Si ndio? Pana mkutano wa Injili, Mungu ameona upungufu, alisema kwake. Hata kama wanakutukana matusi, wanasema je, hamwendi mbinguni je? Hata kama wanakutukana. Unafikiri utapenda Mungu akisema peleka kitu pale? Ubinadamu. Anakwambia sasa mwanangu, una kambuzi pale nyumbani, kale kambuzi peleka pale. Yule mhubiri wangu yule, mtumishi wangu anayehubiri yule, hata kama anawatukana. Kuna watu wanaogopa kupitia matusi anayokutukana, kuna watu wanaogopa pale. Hii mbuzi peleka pale kwa mboga pale. Sema kwa yule, hii sauti isikie sio ya Mungu hii, hii ya shetani. Ila utakusikia nini? Utakusikia Bwana, kesho utapata majumba wewe. Kesho majumba. Ndio unapenda kusikia. Majumba hayaji hivyo. Yanataka kupeleka mbuzi pale. Si ndio?
Amen.
Yanataka kupeleka mbuzi pale. Sio hivyo tu. Inawezekana kuna mwingine hawezi hapo. Unaweza kufikiria anaweza. Si ndio?
Amen.
Unaweza kufikiri mtu ana hali nzuri, tunafikiri mtu ana hali nzuri. Kumbe pengine yeye anajikakamua tu, amejitahidi kunyosha nguo, kupiga pasi, kasabuni pengine ameokota baada akafua akamweka. Mungu anakwambia peleka hela kwa mtu yule. Sema sio Mungu. Yule mbona mtu ana uwezo yule? Mbona mtu yule ana uwezo yule? Wewe unasikiliza sauti ya Mungu inasema nini?
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sikiliza sauti ya Mungu inasema nini? Mungu anasema haya, mwanangu nataka nikutume, inuka. Nataka uende mahali fulani, kijiji fulani, ukashuhudie. Sema sasa Mungu, kama Mungu ameniita, mbona hajanipa hela ya nauli? Anajua yeye, anasema ondoka, anajua. Unaweza kushangaa unaondoka, unashangaa umeokota shilingi 20,000 njiani. Huwezi jua. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nataka niwaambie siri watu wa Mungu. Wakati fulani tunamuomba Mungu mambo mbalimbali, si ndio? Tunapomuomba bahati mbaya hatusikilizaji sauti yake. Pengine Mungu anataka tujibu. Unajua Mungu anataka kujibuje? Na wakati watu tumehangaika sana, unaondoka unaenda kwa nabii fulani. Nataka kumuuliza eti nabii, naomba nitabirie na mimi mambo yangu. Wewe mbona wewe ni nabii na wewe? Mwambie jirani, mwangalie jirani, mwambie wewe nabii. Hajasikia. Yaani mimi ni nabii hapo naenda kutafuta nabii tena. Alitabirie. Na bahati mbaya manabii walio wengi wachache sana wanasema ukweli, wengine wanajua uongo tu. Wengine wanaangua sijui. Wataka atakuamulia hapa na kutia pressure wewe. Hapo nakwambia tutakuleta milioni 3. Tena nakwambia umefanya vizuri kuwahi, ungechelewa wewe. Na kama ungeteketea, Mungu amekupenda sana wewe. Tukulete milioni 3. Una bahati sana wewe. Mungu anakupenda sana wewe, nimeona. Ila sasa usichelewe tena kuleta milioni 3. Yaani mpaka Mungu anashangaa. Jamani, nafikiri mnafahamu sababu nani? Mnafahamu habari za Samuel, si ndio?
Amen.
Si mnafahamu vizuri? Yeye amekaa, Mungu anamuita Samuel, Samuel. Anainuka anaenda kwa ile kuuliza. Eti baba Samuel ameniita. Sema hamna. Anaenda kula kalale. Samuel, Samuel. Baba mbona ameniita tena? Anaenda kuitika kule. We, anakuita wewe sema naam niko hapa. Anakuambia nakwambia hivi, kuanzia leo hii nataka kufanya jambo. Nenda kapige magoti kwa mke wako. Na hata kama ni mwanaume, sema mbona mwanaume? Mwanaume wapi? Mwanaume yuko mmoja, ndio Yesu peke yake ndio mwanaume. Mwanaume, kuna wanaume duniani hapa? Mwanaume ni Yesu. Ukisema mbele za Bwana wewe sio mwanaume, mwanaume ni Yesu peke yake. Wewe kapiga magoti. Kumbe ndio njia ya majibu yako. Unasema mimi mwanaume, unajitumua. Wewe mwanaume kuliko nani? Pengine ndio njia ya majibu yako. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana ndio njia ya majibu yako, lakini wewe unagoma, wewe unakataa, unasema haiwezekani. Hiyo sio sauti ya Mungu. Kumbe kinachokusumbua ni mila na desturi zako ndio zinakusumbua, nazo zimekuwa kikwazo. Mila na desturi zimekuwa kikwazo. Unamwomba Mungu, nisaidie Mungu hiki, nisaidie hiki. Mungu anakuelekeza, kafanye hiki. Unasema huyu sio Mungu. Huyu sio Mungu, huyu. Kikuja mara ya pili, mara ya tatu, toka pepo. Unaweza kukemea. Unasema haiwezekani. Haiwezekani mimi kufanya hiki. Haiwezekani mimi kufanya hiki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kijana tajiri goma.
Mimi nikuulize swali leo, mtu wa Mungu, hivi hata unapotoa sadaka kuna siku Mungu aliwahi kusemesha kwamba utoe nini? Na je, hata kabla ya kutoa uliwahi kumuuliza Mungu kwamba nikatoe nini? Iwe ni kanisani, iwe ni kwenye fellowship, iwe ni popote, uliwahi kumuuliza Mungu kwamba utoe nini? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Uliwahi kumuuliza Mungu? Tulia siku moja muulize Mungu kama utabishana naye. Na anakuambia ukiitii sauti ya Mungu ifanye na majibu yanatokea.
Amen.
Mimi nakuhakikishia, ukiona Mungu ukisikia sauti imekuelekeza kufanya jambo fulani, alafu silete matokeo, huyo sio Mungu. Kama Mungu akikuelekeza matokeo yakatokea, huyo ndio Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukimsikiliza Mungu katika jambo lako, wakati fulani anaweza kukuambia ya kwamba unapaswa uchukue mzigo ufunge siku 3 ili nipate faragha na wewe vizuri. Ishu yako ni kubwa, nataka nikupe mafundisho taratibu. Wanasema mwingine anaweza kusema hapana. Ngoja niende kanisani. Jamani, Roho Mungu amenishuhudia kwamba tukataza kufunga. Wewe amekwambia kwa wapi? Eti amekwambia kwa wapi watu tuanze kufunga? Anaishi na wewe. Anaishi na wewe. Lakini akikutuma ukaseme sawa. Kama hajakutuma utakuwa una utovu wa nidhamu. Eti Mungu atajibu hapo?
Hapana.
Nakuja kusurutisha watu wa Mungu na wasurutishe. Na sisi tunaweza kukubaliana kwa sababu na sisi hatufanyi nini? Mimi siku moja mtu mmoja akaniambia bwana, nafikiri wewe kushuhudia basi moja. Dada mmoja akaniambia Msola, Mungu ameniambia tukatuje kila kundi watu kuhubiri injili. Kwani kuhubiri injili ni vibaya? Tena ameniambia tuhubiri na wewe. Wewe chukua mkono wangu wa kushoto unanishika mkono. Tutakuwa umenishika mkono ninapohubiri. Nikasema Nikasema hata mimi Mungu hajaniambia. Mimi Mungu hajafanya nini? Hajaniambia. Siku nyingine tena tulikuwa tuna maombi, tulikuwa tunaombea mkutano mmoja hivi. Kwa injili, mkutano ulikuwa na baraka sana ule mkutano. Tulikuwa kwenye kundi la maombi. Na yeye akiwepo. Akaniambia bwana Mungu ameniambia mimi na wewe ndio tuende mlimani kwenye mawe kule, siku kuna mawe mengi sana. Kwenye mapango kule mlimani kwetu tukaombe mimi na wewe, tukaombe mimi na wewe. Sasa Mungu amesema hivi, nikasema mimi hajaniambia. Akasema kama ndivyo na kwenye kamati mimi najiondoa. Nikasema sasa kujiondoa ndio niruhusu nini? Kwa nini niwaambia wapi mimi? Eti watu Mungu. Eti yake kujiondoa kwenye kamati. Mimi nanihusu nini? Kwa nini injili unanihubiri mimi? Kwa nani aliyewatuma wakahubiri injili? Nimewatuma mimi? Akijiondoa sawa. Si yeye ndio atakuwa na nidhamu kwa yeye aliyemuita kuomba. Si amemuita yeye mwenyewe. Kwani nimemuita mimi aje niombe? Ananiombea mimi. Yeye anaombea mkutano, ni sehemu ya wajibu wake kwa ajili ya kumtumikia Mungu. Si ndio? Kama Mungu amemwambia aende milimani, amesema twende na mimi. Mimi nimesema mimi siendi, mimi siambiwa. Ndio hiyo sababu ya kuzila. Kazi yake salama. Akasema mimi hata kwenye kamati mimi najiondoa. Nikasema sawa tu. Ukijiondoa sawa tu. Mimi kwa nini nanusu nini? Mimi nanusu ni kujiondoa kwenye kamati. Wewe kama unajiondoa jiondoe tu. Mimi na shida gani? Waombe watu wasiombe, hata wakizila wote mimi na shida gani? Kazi sio yangu. Kazi ni ya Mungu mwenyewe, sio ya mimi ama.
Amen.
Kazi ya mimi?
Hapana.
Ya Mungu. Hasa Kigoma nikwambia mimi?
Hapana.
Amekuwa mwenye kazi yake. Yeye ndio anayeshughulika naye. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Haleluya. Mwambie na kuisikia sauti ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kumalizia niseme neno hili. Ndugu zangu, hizi ni nyakati za mwisho. Hizi ni nyakati za mwisho. Sio nyakati za kusubiri kuambiwa. Sio nyakati za kumtuma mtu akakusikilia sasa akwambie wewe. Nyakati za wewe kusikia.
Amen.
Kwa nini? Siku ile ikifika utasema mimi nilidanganywa. Ulidanganywaje wakati mimi nilikuwepo? Ulidanganywaje? Mimi nilidanganywa. Pengine kuna vile naenda jana. Nafikiri utapona. Kama yeye yupo. Yesu yupo. Na ndio watu wa Mungu, Yesu yupo. Yesu anazungumza. Yesu anazungumza.
Amen.
Sijui kama hujawahi kusikia sauti ya Mungu. Yesu na kwa maana anazungumza.
Amen.
Anazungumza sauti ya kusikika kabisa.
Amina.
Na wakati anazungumza kwa njia mbalimbali, ziko njia mbalimbali ambazo Yesu anazungumza. Kama Mungu atujalia neema pengine kuendelea tutazipitia njia mbalimbali tuone Mungu anazungumza namna gani. Yaani jizoeze mtu wa Mungu, jizoeze kuisikia sauti ya Mungu na kuielewa. Ukielewa faida yake, utatofautisha kati ya sauti ya Mungu na sio ya Mungu.
Amina.
Anasema kondoo wangu mimi wakiisikia sauti ya mtu mwingine hawataifuata. Kwa nini? Kwa sababu sauti ya mchungaji wanaijua.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kuwa sauti ya mchungaji wanaijua, kwa kuwa wanaijua, hawataifuata sauti ya mtu mwingine. Mtu mwingine akija kuongea hawatamsikiliza.
Amen.
Kwa nini hawatamsikiliza? Kwa sababu sauti wanaijua.
Amen.
Sasa hizi ndio nyakati za kuijua sauti ya Mungu vizuri. Ni nyakati za kuifahamu sauti ya Mungu vizuri. Ni nyakati za kutembea kwa kuzingatia na kwa kufuata sauti ya Mungu. Nyakati hizi ni za mwisho. Nataka niwaambie watu wa Mungu, Yesu Kristo atarudi wakati wowote. Kuanzia sasa hivi Yesu Kristo atarudi, sio atakuta ukisikia sauti ya nani. Atakaporudi Yesu atakuta unasikia sauti ya nani na unaifuata sauti ya nani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nawe kwenda kwenye kanisa moja wakapanga watu mkakati, wakasema tupige mgomo. Tupige mgomo, kuna jambo moja sasa tupige mgomo, sasa tukatae. Tukatae, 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 tukatae. Wakapiga mgomo. Sasa mimi nashangaa sana. Sasa mbona hii hatari sana? Mnapiga mgomo nani? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mnaweza kusema tunapiga mgomo labda kiongozi na mchungaji labda. Si kiongozi huyo? Au kiongozi wa kina mama, au kiongozi wa vijana, au kiongozi wa fellowship, tunampiga mgomo. Unapiga mgomo kwa kazi yake? Jamani, watu wa Mungu, hebu tuwe na utulivu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ukiona mtu amesimama mbele za watu, ni wakili tu. Hiyo kazi sio yake.
Amina.
Ukimpiga mgomo, si ndio? Hujampiga mgomo yeye. Kwa nini? Kwa sababu yeye sio kazi yake. Na yeye atatoa hesabu kwa nafasi yake, na wewe utatoa hesabu kwa nafasi yako.
Amina.
Sasa tupige mgomo tufelishe kazi. Unaifelisha kazi ya nani? Utafikiri kazi yake. Ila kama ameomba mwingine mkamsaidie kuupalilia, hapo mgome. Kama ukigoma sawa utamfelisha. Lakini kama Mungu ametaka msaidie, atapalilia tu hata msipoenda. Bwana Yesu asifiwe. Mnapiga mgomo nani? Yaani nani anayepiga mgomo kwa mfano? Nani anapiga mgomo? Bwana Yesu asifiwe sana. Unakaa vikao watu wanajadili tupige mgomo huyu mtu. Labda sio ni kiongozi wetu tumpigie mgomo. Tunajadiliana hapa. Bwana tukatae. Tukatae. Akisema hivi tukatae. Akisema hivi tukatae. Mpaka shindwe. Atashindwa huyo. Kazi yake sio yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Ndugu zangu wapendwa, tusikubali. Lazima tuwe makini sana.
Amina.
Hizi ni nyakati za kuwa makini.
Amen.
Ni nyakati ambazo manabii wa uongo wengi wameinuka. Wengi. Wengi. Tena wengi wao ni waaguzi, sio wanasoma manabii, waaguzi. Wanaagua kabisa. Mimi siku moja nilisikia redio moja hapa hapa nikiwa hapa hapa kuna mtu mmoja alikuja sio kutoka Uganda sijui. Anapiga simu, wasema watu wapige simu. Halo halo. Unasemaje? Akasema wewe mambo yako hayaendi sawa. Ni kweli sio kweli? Ndio. Alikuwa binti. Tena hata uolewe huyu wewe. Akasema ni kweli kabisa sijawahi kupata mchumba. Akasema nafahamu maana yake ni sababu yake nini? Roho Bwana ananiambia kwamba kuna siku moja ulikuwa na mchumba. Sio mchumba kaja ukamkataa. Yule ndio aliyekuharibia kila kitu. Hivi tafsiri yake nini? Pengine unakaa jirani huyo mchumba. Akienda vibaya huyo, aende kubeba panga huyo. Ni uchonganishi tu. Bwana Yesu asifiwe. Ni uchonganishi. Kama kuna shida, kwa nini asitatue hiyo shida? Mpaka chonganishe. Akamuuliza swali, aliuliza swali moja. Hili swali nisikize kwa makini sana. Mimi nafuatilia sana mambo, wewe unafuatilia, mimi msione, mimi nafuatilia. Akasema sasa umejuaje? Akasema hizo ndio kazi zetu. Hizo ndio kazi zake. Amebobea, ni mbobezi. Ni mbobezi katika eneo hili, mbobezi. Kama mimi naweza nikaenda kusomea kitu fulani kama mbobezi. Si ndio? Yeye ni mbobezi katika hilo eneo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Lakini kuna watu wengine sasa hivi naomba siri nyingine. Na nataka kutoka naona naendelea kubaki siku leo.
Hizi kuna elimu. Ni elimu ya kawaida tu. Mtu anasoma. Nimesahau jina lake tu. Kama nikikumbuka kesho nitakwambia. Mtu anasoma. Anasoma, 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 anasoma. Si ndio? Anamchambua mtu mpaka anamaliza. Akija kikutazama hivyo wewe. Hana roho wa Mungu. Amesoma tu. Anatuliza kichwa, anatuliza mawazo, anakutafakari wewe mpaka anaelewa na shida zako zote anazijua. Anaweza kukwambia una kitu naumwa, una kitu kiko hivi. Amesoma tu. Amesoma tu yani. Wala hajaenda kwa mganga. Kwa hiyo anaweza kukueleza kila kitu. Na kuna wengine wamesoma, kama kuna mtu ambaye amekuja amepigwa risasi hapa. Amepigwa. Yule mtu aliyepiga risasi akakimbia. Si ndio? Kuna watu kawaida tena wametaalamu sana watu wa Ulaya, Uingereza wapi? Unamuita mtu aje hapa. Wanakuja watu majasusi wanakuja. Yule jasusi akija, atakuja hapa, atatembea, atakaa, ataangalia, atapata taswira, itamjia taswira. Mpaka sura ya mtu itamjia. Na huyo mtu atamchora, atasema yule yule kwa. Ataona yule mtu jinsi alivyokuja, anaweza kaanza kufuatisha, alikuwa anafanya hivi, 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 alifanya hivi, akapiga. Anaweza kumchora na alafu ni wachoraji. Anaweza kumchora na aliyepigwa na yeye. Jinsi alivyopigwa sasa akadondoka. Alidondoka hivi. Lakini hakuwepo. Na sio roho wa Mungu. Ila ni elimu. Tuko pamoja?
Amen.
Ila nini? Ni elimu tu. Hata ukienda kusoma unaweza. Hata ukienda kusoma. Labda kichwa chako kina uwezo kupokea vizuri. Unaweza unasoma tu vizuri, unasoma. Baadaye kishaangalia anavuta hisia. Anavuta hisia, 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 hisia. Inakuja kama negative picha inakuja kama negative, baadaye inakuja picha clear. Alafu anachora. Anaona picha kwa sababu tu anaweza kumchora na jinsi alivyopiga na jinsi sasa ilivyotoka. Akamchora tu kama alivyo. Alafu anamwambia huyu hapa. Ile tukio lilitokea mwaka fulani, alipopigwa padre risasi Zanzibar. Yule mtu alipiga risasi alikamatwa. Alimchora kwa sababu alikuja na pikipiki, akashuka, akaingia kanisani, akafanya hivi, akatembea hivi, akafanya hivi. Ni nani huyo? Ni mtu wa Uingereza, sio Mtanzania. Akamchora. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jamani, sasa kwa kiwango hicho hatuwezi kudanganya jamani. Hivi kweli tusikilizaje watu au tumsikilize Mungu? Tumsikilize Mungu. Hizi nyakati ndugu zangu zimeenda sana. Kama maandiko yanasema maarifa yataongezeka, aliyo yameongezeka kama yamezidi na kuzidi. Yamepitiliza hata kuongezeka kwake. Uliwahi kusikia kwamba kuna elimu hii? Uliwahi kusikia? Watu wanaishi dunia na elimu hizo. Sasa jina lake, una jina lake, una jina lake moja ndio tamka jina lake. Yeye ni kama psychology fulani, lakini psychology ya viwango vya juu sana. Tanzania hii hatuna watu wengi wa aina hiyo, wako wachache sana. Tanzania hii hatuna sana. Ila Ulaya wako wengi, Israeli wako wengi. Ndio maana wao kama mtu amefanya uhalifu watamkamata tu. Ni labda tutachelewa, lakini watamkamata tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio kama mchawi, sio mchawi. Ila amesoma tu. Basi mchawi. Ila amesoma. Ana meditate vizuri, anaangalia. Kwa mfano mimi nimetoka hapa, watasema hebu tuambie nani alikaa hapa, labda nikatoka kabisa au nikaenda nikakaa huko. Atakuja ataangalia hapa, atafuta hisia, atafuta hisia. Atanichora mimi na suti yangu hii, atanichora. Alikuwa amekaa hapa ni huyu hapa. Hivi jina lake anaitwa nani? Anaitwa fulani. Ndio alikaa hapa. Na alikaa hivi, labda ni kama hivi. Atanichora hapa nilivyokaa. Mambo madogo hayo. Kweli kwa kiwango hiki tunaweza kusikiliza watu kweli? Mbona tunapotea sana? Utamsikia anasema hivi. Utamsikia anasema. Ndio maana kuna wengine wanaanza kueleza mambo ya watu. Mwisho wa siku maandiko yamesema mmepewa bure, toeni bure. Lakini wao hawafanyi hivyo. Shida yako wewe hii. Tena una bahati. Kumbe mwingine ana elimu amesoma. Na wewe ni vijana vijana. Pengine amesoma vizuri. Wewe una bahati. Yaani wewe hata wiki isingepita wewe Mungu ana roho Mungu ananiambia. Hata wiki isingepita. Sasa fanya haraka. Mbona mimi sina hela? Leta milioni 3. Mbona sina hela? Hata yako utakufa. Ni kweli Mungu yuko namna hii? Au mwenyewe kusikia mambo na labda mimi nazua tu mambo hapa. Mambo ya kweli jamani, labda mimi nazua hapa. Kama mnanisaidia mimi hapa mbele labda kwamba nazua hapa. Lete milioni 1.
Leta 500,000, maskini wewe. Hata 500,000 una. Kwa hiyo maana yake wasio na hela hawana neema kwa Mungu sasa hivi miaka ya sasa ya kuponywa na Mungu kwa sababu hawana 500,000. Ukiwa una hela maana yake kwa mtazamo huo, maana yake wewe huna nafasi ya kuponywa, unaponywa kwa hela. Je, Yesu alilipia msalabani kitu gani sasa? Sisi tunaponywa kwa gharama ya msalaba. Hatuponywi kwa gharama ya pesa. Hata tukitoa pesa kanisani hatulipi chochote kwa Mungu, ila tunatoa tu kama sehemu ya kumwabudu na kumshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nakwambia ndugu zangu, kama hatutaisikia sauti ya Mungu, safari yetu kwenda mbinguni ni ngumu. Mimi nataka niwaambie, ni ngumu, ni ngumu kama kuliko tunavyofikiri sisi. Safari ya kwenda mbinguni ni ngumu, ninawaambia ukweli. Ni ngumu sana. Ni nyakati za utulivu sana. Tunahitaji kutulia. Tujifunze sauti ya Mungu, tuielewe. Mtu akiniambia hivi na mimi naelewa kitu fulani. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mimi namshukuru Mungu hata nikikaa sehemu, pengine nikikaa mara nyingi hata kwenye vikao nikikaa. Sasa nikaa kwenye vikao hivi nakaa. Naanza kupata maelezo. Tukafika napata maelezo kwamba yule atauliza swali yule. Na swali atauliza hivi. Na swali atakalouliza hilo. Wamejadiliana kwenye kikao, akiuliza yeye, akimaliza yeye, usipolijibu sawa sawa, atauliza mwingine. Atakayeuliza yule, naye atasema hivi. Na mwingine atasema hivi. Sasa akiuliza jibu hivi. Afuta chakula kinyosha wangu mikono nimempa haraka yule. Aseme ili nimalize baada ya. Mara nyingi inatokea. Yaani nikaa hivi nakaa hivi naanza kupata mawazo. Naanza kuona huyu anawaza. Watu wanakaa naona huyu anawaza hiki, huyu anawaza hiki, huyu anawaza hiki. Huyu anataka kusema hivi. Roho wa Mungu ananiongoza. Karama ya maarifa.
Amen.
Na hiyo wanayesomea wanaingilizia karama ya maarifa. Tutajua hata kama mtu hajasema tutajua anataka kusema nini. Na sio kujua kama anataka kusema nini na umejibu nini. Yaani majibu yanakuwa very simple. Ukijibu na kwenda jibu, sila kimaarifa kutoka kwa Mungu.
Amen.
Ukinijibu hata nyongeza, swali la nyongeza hamna. Ukiona mtu anasema swali la nyongeza, jua halijajibiwa sawa sawa. Mimi nakwambia ukijibu hata nyongeza hamna.
Amina.
Unawamaliza wote.
Amen.
Mimi kuna mahali fulani walikuwa kwenye kikao, nikaona kuna sauti na nikaona nasikia sauti inaambiwa kuna yule anataka kuuliza swali hili. Akiuliza hili wamejipanga. Kuna watu kadhaa hapa. Huyu atauliza, atafuatia yule, atafuatia yule. Huyo amemtanguliza azishe, atafuatia yule, afu atafuatia yule. Yaani na nimekaa kwenye kikao na naangalia, na hapo nimekaa na naangalia, napata maelezo yule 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 yule. Sasa akija huyo mfokee huyo, ukimfokea huyo basi biashara imeisha. Afu watu hawakuelewa kwa nini nilifoka kweli kweli. Hata watu hawakuelewa. Sio kwamba nimemchukia. Hata kidogo. Nikasema nitakutoa kwenye kikao. Kaa chini. Mtu wa umri. Kwenye kanisa kila mtu anamuogopa. Kwa hiyo haya majibu na sio naongea kwangu. Tena na upako kuna haya makaripio na upako. Kaa chini. Kaa chini na nini? Nikasema nakutoa nje. Mimi ndio mwenyekiti wa kikao, nakutoa nje. Kaa chini. Watoto walibaki wanashangaa. Alipokaa, nilikuwa nimemaliza wote. Swali la nyongeza hamna. Bwana Yesu asifiwe. Ulimwengu wenye hila, ulimwengu na hila. Yesu alisema hata mkipelekwa kwenye mabaraza, msifikiri fikiri wala msiwaze waze, mtasema nini? Mtaambiwa cha kusema. Je, kama tujui sauti ya Mungu, tutasikiaje? Tutasikiaje sasa? Wakati umefika kusikia sauti ya Mungu. Yote